أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Tuko katika kuendelea na mada ya mwisho katika maudhui yetu. Si mada ya mwisho kuhusu ndoa, ila mada zilizoko bado, lau kuwa na wakati, kuna mambo mingi ambayo tumeshindwa kuyagusia katika kuhusiana na mambo ya ndoa, ingawa kitu ambacho tunaweza kudai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zile pembe muhimu katika mada hii ya ndoa tumeziweza kuziwekea mkono hata kama ni kwa mbali. Mada tulionayo ni masala ya matatizo au mawimbi yanayoikabili nyumba ya ndoa. Tumezungumzia baadhi ya matatizo haya kama masala zipindi fulani zinazopitia nyumba. Tumezungumzia masala ya wivu, na katika wivu tumekwenda katika masala ya dhana na shaka nyingi katika nyumba, na vile vile jana kwa ufupi tukagusia masala ya kuoa wake wengi au mke zaidi ya mmoja, ambalo ni suluhisho la Kiislamu, lakini mara nyingi huwa likaleta tatizo ndani ya majumba, na haswa haswa kutoka kwa akhawati zetu. Tatizo la nne katika matatizo yanayoikabili ndoa, ambao tatizo hili nimelishiria na katika baadhi ya khutba za Juma siku zilizopita niliwahi kulizungumza, ni kama anavyoliita Al-Allama Said Muhammad Hussein Fadlullah, ratabatul hayati zawjiyya, maisha ya ndoa yanapopatikana na kitu kinachoitwa rataba huwa yahatarishwa, ima kuhatarishwa kuvundika au kuhatarishwa kuzua matatizo mengine, au kuifanya ile ndoa iwe katika hali ambayo si ya kutulia. Lakini kabla hatujazungumza ndoa, ingekuwa vyema tulielewe kwanza neno rataba ni nini. Rataba si jambo linalohusu ndoa peke yake, lakini maadamu liko katika ndoa twalizungumza katika tatizo, kama tatizo, lakini ni tukio katika matukio ya kimaumbile yanayohukumu mwanadamu ulimwengu wake wote, katika mafungamano yake na watu au katika mafungamano yake na zitu. Mwanadamu katika kuishi ana mafungamano urafiki, ana mafungamano ndugu, familia, watu wanaofanya kazi nao pamoja. Kuna alakat ambazo za hukumu maisha ya mwanadamu. Vile vile mwanadamu ana mafungamano na zitu, sio watu. TV yako nyumbani una alaka nayo, tepu yako, simu yako, nguo zako, na kila mmoja kwa zile zitu zake anazozitumia, nyumba yako. Sasa mwanadamu kimaumbile, wakati anapoishi katika mafungamano na mtu au na kitu, kwa Kwa muda mrefu sana na kwa mtiririko sampuli moya, huenda akapatikana na kitu cha kinachoamkuliwa rataba, kuchoshwa. Mathalan, ukaamua wewe ukiamka asubuhi, mfano jalia, kuna watu chakula wakipendacho, kuna watu wapenda harisa, kuna watu sijui wapenda nini. Hala kile chakula bora katika maisha yako, amua ukiamka asubuhi ni hiko, mtana ni hiko, usiku ni hiko, asubuhi ni hiko, mtana ni hiko, usiku ni hiko. Fuza namna hiyo mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, mwaka. Kimaumbile itafika wakati mpaka mara nyingine ukikisikia harufu kile chakula utaka kukitapika, kakuchosha. Hii ni tabia ya mwanadamu, na hii ndio tunakusudia kwa neno rataba. Na ikiwa mafungamano ya kirafiki yaweza kupatikana na rataba, tena marafiki wawili waweza kuchokana ikiwa hawakui na hawabadiliki, watakushuka na msururu ule ule, huenda mwisho wakapishana, wakachokana. Urafiki unaoweza kudumu ni ule urafiki ambao wabadilika mitindo ya kuishi, wabadilika mitindo, mazungumzo. Katika yale mazungumzo ya urafiki pia yatakuwa yakibadilika, ndio huenda yakiupa uchangamfu ule urafiki ukiendelea. Na kwa sababu hiyo ndio utamwona mtu pengine ametumia kitu leo, amenunua mobile, ameitumia mwaka, miaka miwili, haina kasoro yoyote, ameamua kuizanya kununua nyingine, imemchosha kuiona ni ile ile kila siku, ni ile ile. Ni katika sampuli ya rataba. Matandiko nyumbani, nguo, taja kila kitu ukiuacho katika unachoishi nacho, utapata mwisho utafika kwenye rataba. Lakini haya yote ni tela. Rataba ya kihakika iko kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mafungamano ambayo yawa ala al-makshuf, ndio wenyewe. Sababu wewe na rafiki yako namna mtakao kupendana mna zipimo, hakuko makshufu kwa kila kitu. Wewe na nduyo namna mtakao kushikana kuna zipimo, hakuna makshufu kila kitu. Lakini mume na mke, ile kashfi iliyoko ndani, kila mmoja ajua cha mwenzake na kila mwenzake ajua cha wapili wake, ndiyo huzidi kuhatarishwa kupatikana rataba. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu apenda pia na huchoshwa na la zamani, kila kipia chamvutia, na mwanadamu apenda kilichofinikwa kuliko kilioko wazi. Kitu kikiwa na siri hayakiona, hayakisanifu uzuri, hayakisanifu uzuri, huzidi kuwa na mori yeye akitaka. Lakini kitu kinapokuwa wazi kabisa, kinapokuwa rahisi, mwanadamu hakipendi, kwa sababu tabia ya mwanadamu ni mtu apenda kuyapenda mambo kupitia challenge, awe na tahadi kiasi fulani. Sasa mwanamke hufika wakati akawa makshufa kwa mumewe kila kitu, na mwanamume akafikia wakati akawa makshufu kwa mkewe. Wakaishi hivyo mwaka, miaka miwili mitatu, kisha kila mtu akamshiba mwendani wake, ikawa hakuna mtu ana cha zaidi aweza kutoa, wala ule wa pili ana cha zaidi aweza kupeana. Wakati huo ndipo maisha ya ndoa yapatikanapo na maradhi huwa mkuliwa nini? Rataba. Na ikija rataba huweta uchofu, kama anavyosema Sayyid Muhammad Hussein Fadhlullah, huweta kuiangamiza mafungamano, hukosesha nyumba uchangamfu na huifanya nyumba iwe baridi. Nini suluhisho? Tumenena rataba ni hali ya kimaumbile. Hatuwezi kumwambia mume na mke fanyeni bidii msiwe kusipatikane rataba. La, haiwezekani. Sababu ni tabia ya mwanadamu, akiketi na kitu siku nyingi humchosha. Kwa hivyo huwezi kuwakataza watu kitu cha maumbile.
Kitu tunachowaambia, hatuwezi kuambia msikubali kuweko rataba, mtafanya nini isipatikane, au ikipatikana muwe na hadhari kujua namna ya kuiendesha. Hapa ndipo mahala muhimu. Hapana budi kwa mume na mke kwanza siku zote watafute kipya katika maisha yao. Kuwe na akili hii kwanza ya hukumu nyumba. Akili hii ndio ya muhukumu fikra za mume, na akili hii ya hukumu fikra za mke, kwamba na nikinena siku zote simaanishi ati kila kukiamkiwa asubuhi kuzengewe pia. Yani ala kulli hal, baada ya kila fatra wawe watafikiria kipia cha kukileta katika maisha yao, tangu maisha yao ya nje mpaka maisha yao ya ndani, hata kama ni kubadilisha baadhi ya tafasili ndogo ndogo. Nyumba isikubaliwe kubaki na rataba kama mpangilio, sio kutoka kulipowanwa mpaka yeo makochi yako sampuli ile ile, kila kitu iko pale pale, nziti ziko sampuli ile ile. Kuwe na sampuli ya kubadilisha mipangilio ya nyumba. Wewe utaziona nziti zidogo hizi zina athari. Naanza kwenye nyumba mpaka mpangilio wa zitu, mpangilio wa wao maisha yao pia kama mume na mke, kujaribu kufikiri kufiri zitu zipia katika mijadala yao ya kimazungumzo, katika mafungamano yao pia ya kistarehe. Wakati kutakapokuwa na uvumbuzi wa mapia au ubunifu wa mapia katika maisha ya ndoa, hapo ndipo yawezekana maisha ya ndoa kutembea katika haraka yake ya kuchemka, yasipoe, yasiburudike, yasiingie kwenye rataba, kwa sababu mwanadamu ataka kipya kila siku. Lakini kufanya haya si mambo rahisi kwa mwanamume na kwa mwanamke, kuzua pia kila siku, kuichangamsha ile alaka, kuitoa katika safari za sampuli hii uipeke sampuli hii, ukiirudisha huku ukiipeka huku, ili saa zote wewe utaweza kutasawar ndani ya nyumba kuna pia yeo zaidi ya yale niliyoyajua. Haya yataka wai, yataka mume anaoelewa na mke anaelewa. Haya yataka usaidizi wa mazingira ya kijamii, usaidizi wa mazingira ya kijamii ambao utakadim maarifa kwa watu ambao ni sehemu katika ile jamii, yani kwa namna itakapokukua jamii kielimu, kuelewa, kuifahamu nyumba ya ndoa, kufahamu pia mafungamano ya kiseksi ni elimu na yataka kuendelezwa na yataka kukuzwa na ni fani. Mazingira yale ya kijamii ndio yataweza pia kuwasaidia watu wale wanaoishi katika jamii ile kutafanana na wao ili wasipatikane na rataba. Kwa kwanza yataka kuelewa, pili yataka mazingira yanayosaidia, tatu yataka elimu inaojadidika kila siku, sio ile ile, kwa sababu kila kitu kinaendelea katika ulimwengu huu, si sayansi tu, hata mapishi sio tena yale ya zamani. Hizi utasikia, utaona mikate ya mofa hupikwa, lakini usisikii jamaa kuzengea makarara wala kuzengewa manini madanga ya kupashia tano moto wala nta za makuti. Wale kuti likianguka kule nta ya mwisho ukatwa, ile huwa humsaidia ule kupigia kuambikia mkate. Sio vijana wa sasa watakuwa ni tabu kufahamu sampuli ya ule mkate ulivyokuwa ukiambikwa ndani ya tano. Lakini wale wakumbukao utaona ile nta ya kuti ile ikishakutiwa moto ikivikwa kwenye tano, kisha huwa kuna na kipepo kikipigwa pa pa pa, ikizungushiwa ikizungushiwa ile tano, ikiandamwa ile mikate imezobandikwa katika kungo kuta za tano. Lakini utakuta mikate ya mofa huendelea, lakini mapishi ni sampuli nyingine. Kwa hivyo maisha yaendelea katika kila uwanda na katika kila sehemu, na mpaka katika mafungamano yako wewe na mke wako kuna Kuna mabadiliko. Kwa hivyo na kuna elimu yake, na lazima iwe mume na mke watafuatilia mabadiliko haya. Taban katika mipaka ya kisheria nimezungumza, si kila kitu. Kama sayansi hiyo yaendelea, kuna kipimo inayokubaliwa na Uislamu, kuna na kipimo ikitoka haikubaliwi na Uislamu. Kwa hiyo katika kila nyanja twenda tukiongozwa na hukumu ya nini? Ya kisheria. Na hapa ndipo moja kwa moja naja kwenye suala la masala ya sex education, athaqafa aljinsia. Uislamu hauko dhidi na sex education, hauko dhidi, bali Uislamu tuweza kunena ndiyo dini ya kwanza ilotoa sex education kabla ya miaka 1400, tena kwa kiwango cha juu. Na wanazuoni wa Kiislamu wa karne hizo wametunga zitabu ambazo huwezi kufikiria wewe kwamba mwanachuoni mkubwa namna ile anaweza akawafundisha watu mambo haya. Lakini Uislamu wapigana vita na sampuli itakavyokutolewa sex education ulimwengu huu wa leo, na ni kiwango gani mtu aweza kupoa elimu hiyo, na ni mazingira gani yaweza kupoa, na ni nani ampe, kwa sababu ni elimu yenye makali kuwili. Ikitetea katika namna ya kuitoa ni hatari, yaweza kuiangamiza jamii, hususan ya vijana. Ni vijana wa primary mfano, au ni vijana wa miaka 6, 7, 8, 10 waweza kufundishwa elimu hii, ama ni umri gani? Kisha ni elimu ya kufunguliwa kwa wholesale au ni elimu ya zikao maalumu? Ni elimu yani ya kuwekwa katika syllabus, kwa maana yani iwe usomeshwa na kila mwalimu yao aweza kuisomesha kiasi kuweza kuwa vijana klasini wanaume akaingia mwanamke akawasomesha, au wanawake akaingia wanaume, au kwa gurupu sampuli hiyo. Haya ndio maneno ambayo yana mjadala mkubwa, lakini sitaki kuingia hapo. Mimi ninapotaka mimi ni kwamba kimsingi sex education ina muhimu katika tatizo la rataba, na ni elimu inayobadilika na inayoendelea, na ulimwengu wakimbia kasi, na Uislamu haupingani katika mipaka yake ya Kiislamu. Mimi nimewahi kuona kitabu kimeandikwa na mmoja katika maraja wakubwa katika madhehebu ya Kishia karni za nyuma huko, wakiita Zahru Rabia. Kitabu yani ukikisoma wewe utafikiri uko katika hiyo hiyo inaoitwa, kila kitu ndani, kila kitu ameeleza au fundisha Uislamu na waonesha umuhimu wa mambo haya na majukumu ya mume, majukumu ya mke ni yapi. Kikaita fujo kitabu hiko, jua hakukosekani watu wengine watapinga vitu kama hizi, kwa itakuwa hiyo mambo kama haya, lakini watu hawazioni athari zinazotuathiri katika majumba kukosekana mambo kama haya. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa mume na kwa mke wafikirie vipi ndoa haitopatikana na uchofu, kuchokana, na hayatokuwa mambo sampuli ile ile siku zote, ni msururu mmoja. Wawe itakuwa na akili ya kuacha mabadiliko, lakini mabadiliko kama nilivyosema, yataka kusoma, yataka kuwa na ilmu, yataka kuwa ni watu wanafahamu, wafuatilia ulimwengu unavyobadilika, waelewa mambo, mahitaji mapya yanayozuka, vipi wataweza kuyafuatilia kulahi. Nitatosheka hapa kuhusu masala ya rataba. Katika tatizo lengine linayoikabili ndoa ni idara. Fikiri nyuma tulikubaliana kwamba ndoa ni taasisi ndogo yenye nidhamu, yenye kanuni ambayo lazima zitekelezwe, na mahala popote penye taasisi pakawa na nidhamu na kanuni, pataka uongozi ambaye atatawalia idara ya ile taasisi. Na taguo la mbingu kwa taasisi hii ilimtagua mwanamume ndiye atakuwa aendesha idara ile ya nyumba. Ikatwambia arrijalu qawwamuna ala nisa, tukimaanisha kwamba si ubora wa mwanamume kwa mwanamke, La, ni uendeshaji. Lazima kila mahala pawe na rais, lazima kila pale mahala pawe na idara, pawe na nini. Haya sitaki kuyarudia, tukubaliane. Lakini hili huenda likawa tatizo ikiwa hakuna hikma kwa upande wa mwanamume katika kuiendesha idara ya nyumba. Matatizo tuweze kuyatasawar kwa njia nyingi katika idara, na mimi nitapiga mifano, siwezi kuitanganya yote, lakini ukiyafikiria utaona mara nyingi matatizo yanayotokea kwenye nyumba mara nyingine ni kufeli kwa idara ya mwanamume kuiendesha ile nyumba. Sampuli ya kwanza, wakati mwanamume anapoitukua idara akasahau kwamba idara ile ni jukumu la kupanga nidhamu, akatukua ni ubora na ni ubosi. Yaani akasema mimi ni boss. Sasa ikawa nyumba ile, wewe nilete kisani pale, kwa maana mpaka zile lugha za kumwambia ule mkewe ni bosi na nani na wafanyikazi wake. Kama anavyodili mtu na watu wanaowalipa, yeye ndo ataka kudiri na nani na mkewe. Pika wali, kwa ikiweka kule, rudisha huko, ndo hapa, keti hapa nini. Sasa hakuna maisha tafaulu hapo, hatutoboi, kwa sababu ya suul idara, kuitoa kwenye mapenzi. Wajua wewe uko kwenye idara ya mume na mke, kila mtu ana uhuru wake, hakuna mtu ni bwana wa mwenzake, wala hakuna mtu amezomwandika kazi mwenzake, wala chakula unachompa si mshahara, ni jukumu. Mungu amekulazimisha umpe, si kwamba chakula kile kimekupa wewe uwezo wa kumfanya mtu wako. Kwa hivyo idara ikienda namna hii, itarajia itagonga wapi? Itagonga ukuta. Pengine upate mwanamke mstahimilivu hali ya juu sana, na nyuma kuwe kuna kasia la kisawa sawa kutoka kwa wazazi wake, kila akitaka kupiga nduru huambiwa nyamaa, endelea, na hiyo ni stara yako, na watu huvumilia waume zao na subra, na kesho kuna pepo. Ukipata sampuli hizo zitaenda sampuli hizo hizo ndoa. Hiyo ni nukta ya kwanza inayoleta matatizo katika idara. Nukta ya pili katika matatizo ya idara kuendesha nyumba, kuna wakati ataoa mwanamume kumwoa mwanamke, mwanamume yule kiakili na kielimu atakuwa juu ya ule mkewe. Tatizo hili nitakalokunena halitokuweko mara nyingi hapo, lakini kuna wakati huja watu wakaoana, ikawa ima kwa lingana akili na maarifa, au para nyingine mwanamke uko juu ya mwanamume kiakili na kimaarifa. Ziko ndoa sampuli. Hata mwanamume amekuwa mwanamke, mwanamke kisomo chake kiko juu mara kadhaa ya ule mwanamume, au pengine mwanamume hakusoma kama yeye, pita pita yao yao tu mawili matatu, lakini kupata mkewe. Ziko ndoa hizi. Na tulizungumza sisi katika kuoana, kiwango cha kielimu kina nini? Kina umuhimu kuweza kuunganisha. Lakini hutokea mahaba, wajua hayana zipimo. Na waweza kumuona mtu pengine ni profesa amependa kumpenda mtu hata ABCD haijui. Mfahamiana? Akili pia ya ule mwanamke mara nyingine yaweza kuwa ni sharp kumshinda yule mwanamume. Kipindi hiki mwanamume huyu, especially mwanamume huyu, idara yake akitetea kuiendesha atapata matatizo. Ni mfano wa mkuu wa kituo ambapo amefika kwenye ukubwa kwa sababu hii ama ile, lakini ana hakika kuna mtu katika wafanyikazi pale ana elimu zaidi kumshinda yeye, ana akili zaidi kumshinda yeye. Akitojua kwenda naye katika idara ile na akaweza kuitumia akili yake na elimu yake, atateleza. Akitaka tu kutumia mabavu kwamba yeye ni mkubwa. Hivi ndivyo ilivyo katika maisha. Kwa hivyo hapa mvipi mwanamume itabidi aiendeshe idara kwa shura? Hapa yataka uhodari. Yaani hapa haitaki kucommand, hapa yataka kushauriana, na tutakuwa hatujampokonya mwanamume ile masala ya rijalu qawwamuna ala nisa, Lakini ataka awe na uhodari aitekeleze ile ile rijalu qawamun, lakini kwa kutumia akili ya mke wake na elimu ya mke wake ambayo yeye hana. Kwa sababu utakuja kuna discussion, utakuchukuliwa uamuzi, kijana umemaliza, pointi alionazo ni hizi, kuna uwezo kumpeka ima hapa ama hapa, wapi rai ya nani hapo sasa? Wataruka mimi qawamuna ala mimi ndio rais, naenda mahala kadha, pengine unataka kumzamisha, huna maarifa ya kuweza kumwamulia ule kijana katika misimamo yake muhimu ya kimaisha, mustakbali wa maisha yake, katika kuchukua uamuzi mambo karari kama hizi. Kuna mambo muhimu yataka kuchukuliwa ndani ya nyumba, kwa kuchukuliwa karari, ni muhimu ashirikishwe akili ile. Sasa hapa pia yataka wanaume wawe na hadhari katika masala ya kawama na katika masala ya kuiendesha idara ya nyumba. Wasiiendeshe kiubosi, wasiiendeshe kiudikteta, bali kuna umuhimu wa kumjua mwanamke pia ana mchango gani aweza kutoa katika idara ile, hususan katika mambo ambayo ya kimsingi, katika plani za kimsingi zinazopangwa katika familia, lazima washirikishwe. Si mke tu, hata vijana wakikua, mtu ana mkewe, ana vijana wake, kuna baadhi ya kararati ni makosa wazazi kumwamulia tu kijana. Ni muhimu mshirikishe, kwa sababu mmoja katika kumshirikisha katika kukhatit, katika takhtit yaipa karari yako kesho sifa ya kutiiwa na kufahamika kuliko kuamuliwa tu. Kijana mkasubuhi ambiwa paa kadhaa, nenda kadhaa, kunani hajui kwa nini apeko pale, ambiwa mimi kwambia nenda, kuna faida kwako, hawezi kuunderstand, kuliko ukimweka katika kikao ukamketisha na ukampa nafasi. Nimezungumza mara nyingi mimi maneno hayo kwenye hotuba za Juma. Ukampa nafasi kijana cha kuamua mambo ambayo yako kadri ya kimo chake na hayana umuhimu wa maamuzi yako, mpe nafasi aamue mwenyewe, mfundishe kujitegemea. Mifano mingi mimi nilipiga na nitairudia yo, na ni munasaba wake yo. Yo sasa pengine zita zikubwa zilizoko nyumbani, yaweza kuwa kijana nguo ataka hii dukani ya Idi, mama ataka hii ama baba ataka hii, na una lazima baba ataka kumnunulia mwane ama mama ataka kumnunulia mwane nguo aipendayo yeye, sio nguo aipendayo kijana. Makosa hiyo. Naam, nataka nifahamike. Kijana, wewe uwezo wako waweza kununua suruali ya shilingi 500. Kijana amekulazimisha kununua suruali ya shilingi 1000, hasikizwi. Sasa eleweshwe kwamba uchumi wa nyumbani uko sampuli hivi. Lakini wewe wataka kununua suruali shilingi 500, kijana amekuonesha suruali ya shilingi 500, lakini tofauti na sampuli yako, mpe wewe uamuzi, wenzako 500. Ungaionaje suruali ile ni mbovu kwa macho yake? Mwata inunue mwenyewe. Na likulli zamani umuruhu, kila zama zina mambo yake. Imam Ali atuambia la tuqassiru auladakum ala akhlaqikum fa innahum wulidu fi zamanin ghairi azmanikum, msiwalazimishe vijana zenu kwenda kwa maadili yenu, kwa sababu wao wamezaliwa katika zama sio zama zenu. Unakuta yo kijana, ina kesi moja, mama mmoja mahali mpaka dukani amuonesha ile jeans ya siku hizi ile na maraka na ziraka, sio imetoka kama ziraka. Kijana itaka ile suruali. Yone na suruali gani mbovu kama nini, yote kama imezoraruka raruka. Kwa macho yako ukirudi kwa ni za zamani utaiona ile suruali imeraruka, lakini leo ule kijana akivaa ndio husikia raha barabarani yeye. Kama nataka nipimie maneno yangu, sitaki tutoke kwenye nguo ambazo ziko kinyume na maadili ya kidini, lakini ikibaki ni fashion ndio nini? Kwa sababu zile zile na ya haramu ya yana yeo huwa halali shekh mangine, na huwa si haramu, huwa kukosa kufahamu kwetu sisi. Tukirudi nyuma miaka 20 na 30 kwa kukata English kama kuingia ba ndio kama ustadhi watayua na kile mahali vitu kama hivi. Kukata English wayua ni kutoa roundry ambayo yao ndio kiustadhi kukata na hivi. Maana ukikata English hivi sio ukachonga chonga huko, basi wewe waweza ukiwa ni imamu msikitini usifuatwe tena. Kumbuka zamani mimi ni mtoto, si mambo haya kunipata sana, lakini kiwaona ndugu zangu nikisikia kitu kama hizi, mara huwa Allah yarhamu mzee, huwa umeshikwa makasi, umepigwa ile kutoka mwanzo mpaka mwisho, ni upara hivi.
Pia tarehe 28 si hao watu shika foleni kwa zinyozi, sisi tukishika foleni kwa mamama na zijembe mkononi, upigwa upara kama kichwa ung'ara kama globu. Kwa iko kandu lako pigwa na kofia kama uniform, lakini mmevaa mmetoka watu 20 muvee kandu rangi moja nyote. Na tulikisikia raha sasa wakati ule tukiona saizi yetu mambo ya leo. Saizi yetu. Lakini leo ulimwengu ni mwingine, kijana gani takubali? Anajaribu kesho upige kijana upara mwambie kesho ya Idi uangalie. Kwa hivyo mambo yabadilika kulingana na nini? Na wakati. Kwa hivyo la tukassiru auladakum ala akhlaqikum, msiwalazimishe vijana zenu kuishi nyendo zenu, fa innahum ulidu fi zamanin ghairi azmanikum, wao wamezaliwa kwenye zama sio zama zenu. Kwa hivyo mambo kama haya yataka mwanamume ajue vipi ataiendesha nyumba, asifardhi tu mambo aweze kwenda sawa. Tatizo lingine ambalo laikabili nyumba, na hili ni tatizo pia hasasa sensitive, na katika kulieleza pia lina hatari, likitofahamika litatumika makosa na nini, kwa sababu lataka mipaka katika kulielewa hapa paka hapa paka hapa. Mume na mke wanapooana, tumenena huoana kila kitu, sio? Huoana akili na akili, huoana ruhu na ruhu, huoana hisia, huoana maisha, mashirika. Kwa hivyo huwa chako ni chake na chake ni chako. Kwa hivyo fikra zake ni zako na fikra zako ni zake, hisia zako ni zake na hisia zake ni zako, kila kitu mashea. Lakini hii yamaanisha huondoka kitu kinachoitwa hususia. Yani haiwezekani katika nyumba ya mume na mke kwamba mume atakuwa ana baadhi ya mambo yake mke hawezi kuyajua, na mke atakuwa na baadhi ya mambo yake ambayo mume hawezi kuyajua. Bila shaka haiondoki ile hususia ya mwanamume na hususia ya mwanamke. Kuna baadhi ya mambo ni haki ya mwanamume, ni yake yeye, hayana alaka na mke, na kuna baadhi ya mambo ni ya mke, ni ya mwanamke, hayana alaka na mwanamume. Naam, kila jambo linahusu ndoa yao wao wawili, si siri baina yao. Nitapiga mifano itaeleweka. Mimi kabla siyaoa kama mwanamume, na wazazi, na ndugu, na marafiki, na kazi nafanya. Muhammadin wa ali Muhammadin salawat. Mashini imekataa kidogo. Nilikuwa niko kwamba mimi kama mwanamume kabla siyaoa ni mtu niko na wazazi wangu, ni mtu niko na ndugu zangu, ni mtu niko na marafiki, ni mtu niko na kazi, yani niko na mafungamano. Si mtu tu nimetundwa tu mahala umeteremka kutoka mbinguni ya upap nikazaliwa, sina tarikhi ama sina khalifia yoyote. Kwa hivyo nilikuwa nina marafiki, nina siri mimi na rafiki yangu, na ndugu zangu, nina siri mimi na ndugu zangu, na kazi yangu, nina siri za kazini. Na mwanamke hivyo hivyo, na kabla hayaolewa mwanamke ana family, ana wazazi, ana marafiki, ana kazi pengine, na katika kila nyanja katika hizi ana siri za watu, ana mafungamano na watu. Sasa wakati tunapooa, siri zangu ni za mke wangu na siri za mke wangu ni zangu, lakini zangu mimi, si za rafiki yangu, si za ndugu yangu, si za kazini kwangu, si za famili yangu na wazazi wangu, na vile vile kwa mwanamke. Kwa hivyo hapa ni lazima tujue vipi tutashare, ni habari gani lazima tutanganye mimi na mke wangu, na ni habari gani ni haki yangu si zake, na ni habari gani ni haki yake si zangu. Mathalan, amekuya nduye mke wangu nyumbani Ameingia, wameingia, wametukwana, tuna mazungumzo ya siri, wametukwana chumbani, wamezungumza, hainihusu mimi, wala sijavundiwa utawala wangu kwa utawala wala kiwama yangu katika nyumba, kwamba akitoka mwambie haya mlikuwa mkinena nini huko, akwambia la, huwezi kujua, ni mambo mimi na ndugu yangu, uwe itakuwa kutateremka kiyama. La, si haki yako, sababu ile ni hususia yake. Naam, wewe una haki kumwambia ndugu asiye pale nyumbani, lakini huna haki ya kujua siri wala kumkatia yeye mawasiliano na famili yake, hata rafiki yake. Ikiwa umemuona rafiki ni muovu na yale matangamano yanavyokwenda ni maovu na zile siri zinazoendelea zimekutia shaka, zaweza kwenda mahala paovu, hapo una haki ya kuchukua hatua kuilinda ndoa, lakini huna haki ya kutaka kujua siri ya rafiki yake mke wako, kwa kuwa wewe ni mke wako. Nafikiri kupita hii mifano sasa tutakuwa tumeelewana vizuri zaidi. Kwa hivyo ni muhimu kulindwe hususia, na leo yako sana matatizo haya na hubadilika pia haya. Leo mathalan tukija kwenye masala ya hii mobile, leo katika chombo muhimu ambacho chachangia matatizo haya, jiuliza ni kwa kadiri gani mwanamume ana haki ya kuishika simu ya mkewe na kuichokora kiliomo ndani, na ni kwa kadiri gani mwanamke ana haki ya kuishika simu ya mumewe na kuchokora ziliomo ndani, pengine kusoma message zilizotumwa mpaka kufungua ukasoma, mke wangu ametiwa message gani, nani aliyomwachia message na gani na gani na gani na gani. Hizi zitu zaweza kuwa sampuli fulani zina kukiuka mipaka ya kuingiliana katika hususiyat. Sitaki nifahamike makosa, especially kwa wanawake. Wao wanawake huwa lengo lao hataki kuiwa siri, wao huwa wana siri zao sampuli mbali wazitakazo. Si kwamba mwanamke una hamu sana, mathalan akiua namba hii, huyu message atoka kwa mtu rafiki yake mwanamume, haimtii dhiki haya, wala huwa hataki kujua kumezungumzwa nini pale ndani. Lakini huwa kukigunduliwa, kukiangaliwa, na hususan hutegemea na jamaa wenyewe, yani tegemea sampuli ya ule mtu, maana kuna wengine huwa wamejulikana mapema simu zao hao ni matata, tumefahamiana. Hutegemea na ile tabia ya maisha na mwanamume mwenyewe ni sampuli gani. Lakini kisheria mimi na kinidhamu na kihukuku za kindoa, ningependa kutoa nasaha kwa wanaume na wanawake wanapooana. Kuna mipaka ya kuweza kuchakura mtu, au pengine mwanamke ameingia na begi lake, pengine ndani kuna siri za kazini, kuna document za kazini, ama mwanamume utukuzie begi yake ameingia nayo nyumbani, kuna siri za kazini, kuna document za kazini. Si haki ya mtu yoyote kutaka kuzijua katika wao wawili, si haki. Hawezi mwanamume kutaka kujua siri za mkewe za kazini, wala mwanamke kutaka kujua. Ikiwa wewe una shaka ya nini kumuoa kutoka mwanzo, na ikiwa wewe una shaka kwa nini ende kazini, mwambie asiende kazini. Wajua kuna vitu ukizikubali lazima uzikubali kwa nidhamu zake. Mathalan wewe umekubali mke wako afanye kazi, kubali mke wako apigiwe simu na wanaume anaofanya kazi nao kwa dharura za kinini, za kikazi. Umekubali mke wako afanye kazi, ana bosi kazini, kwa hiyo ana sheria lazima afanye nini, azifuate. Naam, ukiona simu za saa 8 za usiku, kuna kazi za simu za kazini za saa 8 za usiku, utaziona zile simu zenyewe, message kama utaiona message ya kikazi imetumwa, lakini utaiona message ambayo si ya kikazi, utaiona hapo kwamba masala ni mengine. Sawa. Kwa hivyo kuna mambo ukishakuyakubali usende kupigana na tandu, pigana na shina. Ulikuwa ulikataa kutoka mwanzo hili. Kama ulikuwa hutaki mke wako apigiwe simu ni nini, ulikuwa ulikataa vitu kama hizo, na ulikuwa ukatae asifuatane na fulani na mapema. Kwa hivyo ni muhimu sana katika masala ya ndoa watu wapeane uhuru wa hususia. Na nimepiga mifano michache, yaweza kuwa mingi. Barua imekuwa haijafunguliwa, si haki ya mume kuifungua barua ya mwanamke kuisoma kwa hoja kwamba mimi mumewe chake mchangu, au mwanamke ampata barua ya mumewe ndani ya nyumba imeletwa, aenda apasue barua asome. Haya yaweza kuingia katika hududi ya madhambi kufanya zitu kama hizi. Haya pia ni katika matatizo ambayo yanayoikabili ndoa. Inshallah taala kesho tutamaliza baadhi ya matatizo, tuingie katika kuyatatua Au yakishindikana talaka, nini talaka na kwa nini talaka, ambayo hizi ndio zitakuwa mada zetu za mwisho siku mbili zilizobakia, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Kuna maswali yamekuwa mafupi mafupi, nataka niyajibu kwa wakati umetuishia, lakini wakati wa kuzungumza umetupotea. Suala la kwanza limekuwa na napenda nilisome, mulisikie namna nilisoma kisha nilijibu, na hivi lilivyoandikwa sikubaliani nalo mimi, lakini nitalisoma kwanza vile lilivyoandikwa. Swali lasema, Nana Aisha alisingiziwa kuwa ana malengo yake mengine alipopotelewa na kitu chake, na Mtume wakamwambia kuwa Nana Aisha yuko na wanaume, ndio akachelewa kuja. Je, ni hukumu gani kuhusu wivu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Aisha alipata dhambi au ni vipi? Kadhia hii haina alaka na wivu kwanza, kisha kadhia hii ina alaka ya uzushi kama Qur'ani ilivyoisifu. Kuna kikundi cha wanafiki kilichoiunda fikra hii, ikazushwa, akasingiziwa kwa namna zinavyozieleza vitabu za hadithi, akasingiziwa na Aisha kwamba amezini, mpaka ikateremka Qur'ani ikajibu maswali haya. Na Mtume hakufanya kitendo chochote cha kuonesha kwamba alikuwa na wivu wala nini katika masala haya. Alinyamaa kimya mpaka kungoja amri ya Mwenyezi Mungu. Hakuna maukifu yoyote iliyochukuliwa kuthibitishwa ama kukanusha. Hii tukikubali hivi inavyoelezwa. Ingawa kwa upande wa madhehebu yetu ambao mara nyingi tupaka uchafu kuhusu kadhia hii ya Nana Aisha, sisi tuamini kwamba haiwezekani, ni muhali, ni muhali, hataki hadithi, hataki haya, ni muhali mke wa Mtume aina yoyote kuzini. Allah, hii ndio imani yetu sisi. Tuweza kunena, twasema aweza kuwa mke wa Mtume kafiri, aweza kuwa mke wa Mtume mushriki, lakini hawezi kuwa mzinifu. Tumewaona mke wa Nabii Allah Nuh hakumfuata, sawa? Tumeona mke wa Nabii Allah Lut hakumfuata, alibaki kwenye dini yao, hakufuata dini yao. Qur'ani yaeleza wazi. Lakini hatukubali kabisa mke yoyote, hata na Aisha, mke yoyote wa mtume yoyote kutoka Adam mpaka mwisho wa mitume kwamba aweza kuzini, kwa sababu mke wa mtume kuwa mzinifu ni kukiangusha cheo cha mtume. Hii ndio imani ya Kishia. Kwa nini ishu hii ya Nana Aisha iwe itatumiwa sana dhidi ya Mashia? Ni kwa sababu kuna hivi Mashia waamini sina na Aisha aliyesingiziwa. Sikizani vizuri sana. Rai ya Mashia yamtakasa zaidi Nana Aisha. Sina na Aisha aliyesingiziwa. Aliyesingiziwa ni Maria wakati alipomzaa Ibrahim, na hadithi hizi ziko mpaka kwenye vitabu za Kisuni kwamba alipozaliwa Nabii Allah Ibrahim, ule Nabii Allah Ibrahim alitoka amenona sana na alikuwa mweupe, kukatiwa diaya ndani ya Madina. Mwane huyo masimane, yani mwane mtumi au si mwane? Sasa ikhtilafu zilizoko kati ya Mashia na Masuni ni hizi, na ni ikhtilafu za kitarikhi za kikawaida. Je, aliyesingiziwa kuzini ni Nana Aisha? Masuni wanena naam, ni Nana Aisha, lakini Qur'ani ikamtakasa. Mashia wanena la, si Nana Aisha alosingiziwa kuzini. Alosingiziwa kuzini ni nani? Ni Maria, na Qur'ani ikashuka ikamtakasa. Na rai zote mbili za watakasa wake za nani? Za Mtume. Basi ikhtilafu iko kadiri hii tu katika masala haya. Ama masala ya wivu hayaingii hapa. Swala lingine nalimaliza, mtanisamehe. Asalamu alaykum, anambia ustadhi, ulituambia kuwa mwanamke si lazima kupika. Je, ikiwa mila na desturi yetu ya Lamu ni mwanamke apike na akakataa kukupikia, atakuwa na hatia yoyote katika jambo hili? Shukrani. Kuna watu wanasema ustadhi, maneno hayo si nene bwana, yatatudanganizia majumbani. Nafikiri wakati wa sharia kunaambiwa watu fulani watu fulani wasiambiwe. Kwa hivyo Mungu kutoka mwanzo alikuwa isite asitueleze. Sawa, ikiwa ni sharia ni lazima sharia ielezwe kwa kila mtu, itupendeze isitupendeze, Iwe ni kwa benefit yetu ama ni kwa madhara yetu, lazima tunene. Mimi nimesema mwanamke si lazima kupika ndani ya nyumba, lakini kitendo cha mwanamke kupika ndani ya nyumba chapendeza kwa sharia mpaka kimefananishwa na kiwango cha jihadi. Pia mwanamke ajue hesabu hii, si lazima, lakini Uislamu umekipenda kwa kiasi, umekiweka kiwango cha mtu kwenda kupigana jihadi. Mwanamke akipika siku moja kama naye amepigana jihadi. Kwa mtu asiangalie tu sitaki kupika, angalie na kesho tuenda peponi na twenda akhira. Naam, Sayyidul Khoei katika mmoja katika maraji wetu asema mume akiweka sharti kabla ya kuoa ya mwanamke kupika na kufua na nini, imepita, ni lazima apike. Fahamiana hapo mapema, ikiwekwa sharti kwa maana kuoa, na katika sharti zangu za kukuoa wewe, mbali kuwa na haki za mke wangu, zile haki zangu nataka na ufanye nini nyumbani, ufanye hivi hivi hivi. Sharti ikipita ni lazima apike. Kisha kuna mambo ya kielimu kidogo hapa. Sayyidul Khoei anena kuna sharti sampuli mbili. Kuna sharuti huankuliwa shurutun sariha, kuna na shurutun dhimnia. Kuna mambo katika jamii yakishakueleweka hata usiyanene hufahamika ni hivyo. Mathalan leo mimi nikiakuazima punda kwako, amu maana yake ndio kumfanya nini? Moja katika mawili, ima ndio kumpanda au ndio kumpakia, sawa? Lakini tumewahi kuona punda amu huvuta gari? Hatuyaona. Kwa hiyo wakati ninapokuja kuajiri kukwambia bwana ni azima punda nataka kumtumia, ukanipa punda, kesho ukiniona umempanda, mbona umempanda? Nakwambia huna haki hiyo, kwa sababu kimila na kidasturi yaeleweka amu punda ufanywa nini? Naam, ukiniona nitukuzie gari waweza kuivunda muamala. Sasa watu wanapoana amu, mila na dasturi ikiwa zaelewa kwamba katika majukumu ya mwanamke na sharti za mwanamke kupika, imepita sharti dhimni. Hapa taka ifahamike kisheria sana, imepita nini? Sharti dhimni. Na sharti mwanamke aione mapema, ikatae. Ikinyamaliwa imepita ni hivyo. Haya ndio masala ya kifikihi yanayozungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.